I&M Bank, tuko upande wako.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali ya 11 yaliyofanyika tarehe 13 mwezi wa 12 2019, ulipokuwa naibu waziri wa maji na mgeni rasmi, ambapo pia ulitunuku vyeti kwa wahitimu wapatao 586. Ni katika kipindi hicho ambacho nilikuwa ninakaimu nafasi ya mkuu wa chuo cha maji. Kwa kipekee kabisa na kwa dhati ya moyo wangu, naomba nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa chuo cha maji tangu Januari 2020, takriban mwaka mmoja sasa. Ninaendelea kuahidi mbele ya hadhira hii kuwa nitafanya kazi zangu za mtendaji mkuu wa taasisi kwa weledi, ubunifu na nidhamu ya hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali nilitamka kuwa mahafali haya ya 12 ya chuo cha maji ni ya kihistoria. Yawezekana kuwa hadhira hii haikunielewa vizuri, lakini ni ukweli mkubwa kuwa haijawahi kuwepo mahafali ya aina hii katika chuo cha maji tangu kuasisiwa kwake mwaka 74, ambapo kwa wakati mmoja waziri wa maji anapokuwa katika mahafali akiwa mgeni rasmi, na wakati huo huo anakuwepo naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, management ya wizara na wakurugenzi wa mamlaka za maji safi, bodi za maafisa bonde wa bodi za maji, RUWASA na top management ya wizara. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejifunza jambo kubwa sana hapa. Sisi ni wamoja katika sekta ya maji na jukumu letu ni kuwapatia Watanzania huduma ya maji, haijalishi unafanya katika kitengo gani. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana kwa kutupatia funzo la kihistoria na ubunifu mkubwa. Makofi mengi kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu uliopita 2020, ukurasa wa 129 na 130, chama tawala CCM kimeeleza kwa jinsi kinavyotambua umuhimu wa elimu ya ufundi na vyuo vya ufundi na elimu ya juu nchini. Hivyo basi, chuo cha maji kikiwa miongoni mwa vyuo hivyo, tunatekeleza kwa vitendo ilani ya CCM na kwa kuzingatia ukweli bayana kuwa CCM imeendelea kutambua kuwa maji ni msingi wa uhai wa binadamu, ukisoma kwenye ilani ya CCM ukurasa wa 147, na kuwa maji bado yataendelea kuwa chanzo cha maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo niseme tu kwamba upatikanaji wa maji safi na salama ni swala la kimsingi na la haki. Kwa hiyo chuo kinaendelea kutekeleza malengo mahususi kwa kuzalisha wataalamu wenye weledi ambao watakwenda kushiriki kwenye kufanya kazi kwenye miradi ya maji. Na ni kweli usiofichika ya kwamba chuo cha maji ndio jawabu sahihi kwa masuala ya kuzalisha wataalamu wanaotumika katika sekta ya maji, na hivyo tukiwa na mashirikiano mazuri, chuo hiki kitaweza kufikia malengo ambayo yanategemewa kufikiwa kutoka kwenye ilani ya chama tawala CCM. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo cha maji kimeendelea na majukumu yake kikamilifu na kimekuwa na mafanikio makubwa licha ya changamoto zilizopo ambazo hazijapata majawabu. Hata hivyo, wakati wa janga la corona, kama ilivyokuwa katika vyuo vingine nchini, tulilazimika kufunga chuo kwa muda ambao tulipata maelekezo ya serikali. Tukio lile limetufundisha sana na tunajipanga vizuri kujijengea uwezo katika miundombinu ya ICT ili majanga ya aina hii yanapotokea basi huduma zetu zisisitishwe moja kwa moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka 2020-2021 chuo kimefanikiwa kuongeza udahili wa wanafunzi wanaojiunga katika mafunzo ya muda mrefu. Wanafunzi wapatao 1009 walidahiliwa ukilinganisha na wanafunzi 656 waliodahiliwa mwaka jana, yani 2019-2020.
Ongezeko hili ni juhudi za management na wafanyakazi kwa kuhakikisha udahili unaongezeka ili kuongeza tija kwa maslahi mapana ya chuo na nchi kwa ujumla. Kwa sasa chuo kina jumla ya wanafunzi wapatao 2052. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali ya mwaka huu yenye wahitimu wapatao 529, asilimia 32 ya wahitimu wote ni wanawake. Hili ni ongezeko kidogo la wahitimu wa kike ukilinganisha na asilimia 28 iliyokuwa katika mahafali ya 11. Aidha, chuo kimeweza kuanzisha programu mpya 16 ambazo mitaala yake imeshakamilika na tunategemea kuwa na mkutano wa wadau ili kupata maoni yao na baadaye kuwasilisha katika Baraza la Ufundi NACTE kwa ajili ya ithibati. Ni matumaini yetu kuwa programu hizo mpya zitaanzishwa kufundishwa chuoni kwa mwaka wa 2021 2022 iwapo ithibati kutoka NACTE itakamilika. Programu hizi zitakuwa kuanzia certificate, astashahada, stashahada, degree ya kwanza na pia masters. Kwa hiyo kutakuwa na masters program 4, bachelor 5 na kutakuwa na diploma 3 na kozi 2 za cheti.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.